Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa hawa wote tunaamini kwamba mmoja mmoja au wote kwa pamoja wanaweza kuisaidia mahakama mahala au taarifa za alipo Balozi Humphrey Polepole, na ndivyo tumesema katika kiapo kwamba tunaamini hawa wote kwa umoja wao wa kitaasisi au kwa mmoja mmoja wanaweza kuisaidia mahakama iweze kutoa taarifa. Aina ya maombi tuliyofungua yanaitwa kitaalam habeas corpus, ni neno ambalo tumelirithi ni la Kilatini. Kama mnavyofahamu, baadhi ya sheria zetu zina reflect utawala tuliopitia wa Kiingereza, na kuna baadhi ya nyaraka au mbinu za kisheria niseme au taratibu za kisheria tumezirithi. Kwa habeas corpus tumeirithi, lakini ni aina ya maombi ambayo unaipeleka Mahakama Kuu ukiomba Mahakama Kuu iwaamuru watu au taasisi ambao unaamini wanamshikilia mtu au watu wamlete mtu huyo mahakamani au taarifa zake, ili mahakama iweze kufanya mchakato wa kisheria ikiwemo kuamuru kama kuna mashtaka au sababu nyingine za kisheria za kumfikisha mahakamani, basi afikishwe mahakamani au la imwachie kwa dhamana au kwa masharti mengine. Kwa hiyo tumeleta maombi hayo chini ya hati ya dharura na tunashukuru Mahakama Kuu kwa haraka imeyapangia leo kutolewa amri kadhaa za kisheria mbele ya Jaji Salma Magimbi, na tumejadili mambo kadhaa ya kisheria huko mahakamani likiwemo kwamba tulileta ombi dogo kwamba wakati wenzetu wanaleta viapo kinzani, kwa sababu ni haki yao kuja kusema hatujui alipo au tunajua alipo au mambo kama hayo, kwamba wakati hayo yanaendelea, basi Balozi Humphrey Polepole, mahakama itoe amri kwamba Balozi Humphrey Polepole aletwe mahakamani wakati mambo mengine ya iwapo anashikiliwa kisheria au la yakiendelea. Kwa hiyo tumejadili na mawakili wa serikali ambao walimwakilisha mkurugenzi wa mashtaka. Bahati mbaya mawakili kutoka ofisi ya mwanasheria wa serikali, mwakilishi wa IGP, mwakilishi wa au yeye mwenyewe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam au mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam ya kipolisi hawakutokea, na tumeomba amri kwenye eneo hilo. Na amri nyingine ambazo sitaki kuwachosha sana, ni mambo ya kisheria zaidi. Hayo yamejadiliwa mahakamani na yatatolewa uamuzi mdogo majira ya saa 8 leo hii. Kwa tutapata maelekezo zaidi namna ya kulichakata kimahakama swala hili linalomzunguka Balozi Humphrey Polepole saa 8 mchana. Sasa kwa nini tumechukua hatua hii? Kama nilivyosema, tumechukua hatua hii kwa sababu mahakama mwisho wa siku ndio final arbiters, at least kwa mimi wakili, kwamba juhudi nyingine wakati zinaendelea, mahakama ndio inaweza kutoa amri ambayo mtu hawezi kuikataa, na akikataa anaongea na mahakama sasa, sio na sisi mawakili au ndugu wa Bwana Humphrey Polepole. Ndio maana tumekimbia mahakamani. Kama nilivyosema, juhudi zinafanyika kwa wigo mpana, ila sisi tumeamua kila wigo tuufanyie kazi, ukiwemo wigo wa kimahakama. Mwisho wa siku ni sehemu ya juhudi za kumtafuta Balozi Humphrey Polepole popote alipo, aletwe aweze kushughulikiwa kimahakama. Nimeambatana, nafikiri mtakuwa mmeona wale mlifika toka asubuhi, tumeambatana mama yake Humphrey Polepole, mama Ana Maria Polepole yuko mahakamani, lakini bahati mbaya kutokana na umri tumeshindwa kuja naye kwenye hii press conference au what hapa, lakini yuko huko juu, mmemuona na mtaendelea kumuona. Tumekuja na kuna kaka zake wako hapa, umeona Godfrey na mwingine, na huyu ni kaka yake na mama Ana Maria, maana yake ni kwamba ni mjomba wake na Balozi Humphrey Polepole na ndugu wengine ambao nisingependa kuwachosha kumtambulisha mmoja mmoja. Itoshe tu kwamba familia ya Balozi Humphrey Polepole imekuja mahakamani, inasubiri majibu kutoka hapa mahakamani ya kwamba ndugu yao, mtoto wao, mpwa wao yuko wapi. Kwa hiyo sio kazi ndogo ambayo tunaifanya na sio mzigo mdogo ambao uko mahakamani, lakini tutaendelea kuwekeza juhudi zote katika mahakama, katika kesi hii na mambo mengine ya kisheria ambayo tutaenda kuyafanya ili kuhakikisha kwamba taifa linafahamu na familia inafahamu, dunia inafahamu mahala alipo Balozi Humphrey Polepole au nini basi kimempata na kimempata katika mazingira gani. Ni hayo tu, nashukuru baba, kama kuna swali moja au mawili ya kifupi yaliyonyooka. Kama hamna basi tuongee zaidi saa 8. Nashukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.